Tumeelewana? Ikumbuke ya kwamba hili vazi nililolivaa ni zito kwangu. Yupo anastahili kuvaa hili vazi. Sasa basi, iwe jua iwe mvua, lazima aje akalie hiki kiti. Tumeelewana? Sawa sawa. Haiwezekani atumize akili sisi.
Ikumbukwe ile ni damu yangu. Itamfanya jambo baya yeyote atakayesubutu kumzuru.
Si vizuri kutenda na mabaya.
Na huku tena. Hey.
Kitama seke vorogo mechi huku na kule kudadade. Shombo Uswazi kuna shombo.
Ya leo ngondo. Hivi nyinyi mmeelewa?
Mimi hata sijaelewa chochote wanangu, akielewa mambo sijui tulipe sijui tufanyaje hivi inawezekana vipi?
Yaani mimi, yaani unajua mimi kwa mfano kama mimi ningekuwa na uwezo nitaka nimtoe zile ndevu zake yule mwenyekiti.
Inawezekana. Shanichanganya, ngoja nipumzike. Popote hapa nishafika. Watu tunakata.
Ndio.
Na kuna kaupepo shoga yangu.
Mama, pale kwa nilichokiona kuna kitu kinaendelea kati ya yule Sauda na mwenyekiti. Kwa sisi tuliosoma Cuba tunaelewa ya mambo, sio bure.
Kumbe umeona nayo udugu wangu wewe. Mimi mwenyewe nimeliona hilo shoga yangu. Maana sio kwa jicho lile mwenyekiti alikuwa anampiga Sauda, mara kalipandisha, kalishusha, mara mashariki, mara magharibi, nilikuwa nawachola tu pale. He.
Kwa hiyo wanangu, hivi tunafanyaje kuipata hiyo 50,000 ya watu? Maana mimi mwenzenu nimechanganyikiwa.
He. Yaani mama naye. Sasa nani alipo hiyo 50,000? Eh? Yaani analipwaje kwa mfano?
Yaani kiufupi mama, hapa halipwi mtu. Sio, unanielewa? Halipwi mtu. Tena na yule mwenyekiti asipojiangalia akijichanganya kwenye hili tutamjazia nzi. Tutamjazia nzi mama mpaka atajuta. Kwa nini aliamua kuwa mwenyekiti na sio mwalimu wa madrasa? Tena tuondoke udugu wangu. Naona kama hapa tena tuna cha kudiscuss. Mama, kiufupi hapa alipwi mtu eh.
Sasa nyie watoto mbona mnaniacha?
He. Mama, umesahau tena. Sio na safari zako na sisi tuna safari zetu.
Ai, kama unataka nawe twende.
Ni watoto makubwa.
Kitama seke vorogo mechi huku na kule kudadade. Shombo Uswazi kuna shombo.
Lisemwalo lipo, ndivyo wanavyosema, na wanasisitiza kuwa kama halipo basi laja.
Unatakiwa utambue kuwa this is connection and soon will be connected, will be connected.
Swali ni moja. Ikiwa chumba ni ficho la siri, mapenzi ni starehe kwa wapendanao, je, kuna sababu ya kutoa siri hizo kwa waliopo nje ya chumba?
Yo, shombo. Kitama seke vorogo mechi.
Mke wangu. Mke wangu. Teddy. Teddy. Kuna tatizo?
Mbona mimi niko sawa?
Mbona sijakuzoea hivyo?
Mimi niko sawa mbona? Hamna kitu.
Teddy, kila kitu kina kitu, ila kitu ambacho kinakosa kitu basi hakina kitu. Na siku zote mficha maradhi kifo humuumbua.
Una maana gani?
Naomba uniambie una shida gani?
Mimi niko sawa. Kwani unaona kuna shida yoyote hapa?
Kama kuna kitu niambie, usinifiche kitu, kwa sababu najua kila kitu.
Hmm?
Ah, shem kama shem.
Yuko wapi huyo?
Ah, kaingia ndichi sasa hivi anageuka hapo.
Hekima ya wazee kupuuzwa, hiyo nayo shombo. Shombo. Uswazi kuna shombo. Aijeje.
Kiukweli mimi niseme asante. Asante kwako na kwa bosi pia kwa kuweza kulikamilisha jambo hili. Maana lilikuwa linaniumiza kichwa sana na nikitafakari kwamba nitaishije pale.
Wala usijali Vani. Labda nikwambie kitu. Dili hili ambalo umelikamilisha kwa bosi ni hela ndefu sana. Kwa hiyo swala la yeye kukuhamisha pale unapokaa kwake alimgharimu hata 5% ya anachokipata kupitia dili hili ambalo umelikamilisha. So worry out.
Asante. Asante sana Maeza.
Ilikuwaje baada ya kumuona?
Bado kakaanzia msimamo wake.
Nikwambie kitu,
Niambie na kusikiliza.
ule muda wa kubembelezana sasa basi, iwe nyekundu iwe nyeupe, lazima jambo liwe.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Sasa tunaanzia wapi?
Usiku wa leo ni lazima tufanikishe hili jambo. Unaweza ukaenda.
Hivyo una akili sawa sawa?
Simbila.
Wewe umefuata nini hapa?
Na upigie sikupati na namuuma kuzungumza na wewe.
Hii udem za mwamwa nini? Unajua jambo muhimu kwa Simbila ni lipi? Alafu mara ngapi nakwambia habari za kutimbatimba maskani sipendi.
Lakini Simbila.
Alafu sikia, alafu wewe unavojaja kwenye mfumo mimi nitakuja kukupukutisha. Alafu mimi siangalii babako mwenyekiti, siangalii nini. Sio umenielewa? Alafu hebu ngoja kwanza. Njoo. Shika. Ah, pita hivi.
Mbona nahisi atakuwa amepewa na nani hiyo simu?
Pole sana, ila hebu subiri tuonane tujadili hilo. Naamini utamfahamu tu.
Anaamini sitajua milele anayofanya, si ndio?
Huenda ndo dhumuni lake hilo.
Sawa.
Fala nini? Unakuja kuja maskani unaleta urembo. Oh, pita hivi, nishakwambia pita hivi wewe. Afu jini msela unazingua unajua. Hapa maskani habari za kuleta mademu hao ndio unaotetaga polisi hao ujue.
Sikia mwanangu. Au unataka usela mwanangu. Afu kana masela anataka kutesa wanawake. Kwa hiyo unafanya hivyo sasa mwanangu. Yule mtu wa kike unafanya nini sasa mwanangu? Afu familia yangu nakuelekeza, unazingua.
Asa. Wewe sasa mimi mama yangu ule nikamletea habari hizo. Mimi mama yangu ule. Afu sikiliza wewe. Wewe ukileta habari za kike kike utakuwa ukai hapa. Sio umenielewa? Mimi mtu yote akijaa kwenye mfumo mimi napita naye. Hata mama yako wewe, sio mama yangu, hata mama yako wewe. Akijaa kwenye mfumo mimi napita naye. Wewe usiniletee habari hizo, unaletea habari gani wewe? Unaleta urembo sio? Kausha, usiniletee habari hizo. Lete fegi. Fegi.
Hizo dharau sasa mwanangu naleta. Mimi nakuelekeza.
Lete fegi. Ah, achana na mimi wewe. Unaleta habari za huruma. Huruma kwenu. Hapa tupo kazini.
Baridi tula. Tula basi, tula.
Wewe ni nani? Nyagulukusu.
Yo, shamba kitama seke vorogo mechi huku na kule kudadade. Shombo uswazi kuna shombo, hekima ya wazee kupuuzwa, hiyo nayo shombo. Shombo uswazi kuna shombo, aicheche yeah. Oh, maisha haya si vizuri kutenda na mabaya, vibaya. Mungu ametufunza tufanye mema mwaya, lakini tunasalitiana, mapenzi ya dhati hakuna. Ona tunavyotengana, familia zinasambaratika noma. Oh, shombo yeah, shombo Masela shombo sho hizo ndomba na uchawi shombo wanga usiku kucha walali shombo nyumbani amani hakuna tamaa za mali na mivutano sio